Bwana Yesu na asifiwe. Basi ni asubuhi njema ambapo mimi hapa Reverend Lucy Michael ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor ambaye anajulikana kama Pastor Pricilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a, Kangundo Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Nikitumai kabisa uko tayari kabisa ili ukaweze na kupokea hizo baraka pamoja nami hapa. Basi karibu sana tukaweze na kubarikiwa.
Mpendwa mtazamaji, ninamshukuru Mungu tena asubuhi ya leo kwa ajili ya neema yake ambayo ameonyesha kwetu. Hakika ni mapenzi ya Mungu na kibali chake juu ya maisha yetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu usiyelinganishwa na Mungu yeyote na kiumbe chochote. Katika vitu ambavyo tunaviona tusivyoona, wewe ni Mungu katikati yetu. Hakika tunasema ni asante kwa baraka zako asubuhi ya leo na kwa ajili ya nafasi nyingine ya kusikia neno lako. Ukawe pamoja nasi na ukatufunulie na ukatuongoze. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Asubuhi ya leo, kama vile Mungu wetu ametusaidia, ametupa uhai na ametupatia tena kuona asubuhi njema tukiwa hai. Neno la Bwana tunalisoma katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8, ambapo Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Anwani yetu asubuhi ya leo ni kusema Mungu hutupa vipawa kumtumikia vyema. Mungu hutupa vipawa kumtumikia vyema. Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu, alihubiri Injili, akawachagua mitume wake ili aweze kuenda pamoja na wao akiwafundisha jinsi watakavyomtumikia Mungu. Na tunaona wakati Yesu alipokufa na akafufuka, hakuwaacha wanafunzi wake wakiwa peke yao, bali aliweza kuwaahidi kwamba atawapa Roho Mtakatifu. Na hivyo Yesu alipowaahidi kwamba atawapa Roho Mtakatifu, aliwaambia wakakae Jerusalem na watulie pale Jerusalem ili wakaweze kupokea nguvu mpya, nguvu ambazo zitawawezesha kutenda na kutekeleza mapenzi ya Mungu. Yesu aliwatayarisha wanafunzi wake, maana alijua ya kwamba kama hawatapokea Roho Mtakatifu kutoka kwake, alijua ya kwamba hawatakuwa na nguvu za kutosha kufanya mapenzi ya Mungu au nguvu za kutosha kupigana na changamoto ambazo zilikuwa mbele zao. Yesu aliwaahidi ya kwamba watakapopokea Roho Mtakatifu, Yesu aliwaahidi ya kwamba watapata nguvu mpya. Nguvu za mwili ambazo walikuwa nazo hazingeweza kuwawezesha kutoboa katika kuhubiri Injili takatifu. Lakini Yesu alijua ya kwamba nguvu mpya za Roho Mtakatifu ndizo zitakazowawezesha kuhubiri Injili na kueneza Injili yake kwa viumbe wote. Kwa hivyo aliwapa nguvu mpya ili wakaweze kutekeleza mapenzi yake. Pia aliwaambia watakapopokea nguvu mpya, aliwaambia kwamba watakuwa mashahidi wake. Watakuwa mashahidi kwa sababu shahidi ni mtu ambaye ananena ukweli wa mambo ambayo anayajua kuhusu kitu au kuhusu mtu fulani. Kwa hivyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba watakuwa mashahidi wake, na watakuwa mashahidi wake katika Yerusalem, watakuwa mashahidi katika Judea, watakuwa mashahidi katika Samaria na hata katika miisho ya dunia yote. Kila pembe ya dunia ilipaswa kupokea Injili, ilipaswa kupokea habari njema kutoka kwa mitume wa Yesu ambao walikuwa wapokee nguvu mpya ili zile nguvu ziwawezeshe kuwa mashahidi wa kweli ambao watashuhudia mapenzi ya Mungu. Leo Yesu anataka tukawe mashahidi wake. Yesu leo anataka watu wote wakapate Injili kutoka kwetu. Yesu anataka tukaweze kupokea zile nguvu mpya, nguvu za Roho Mtakatifu, zile ambazo Atatuwezesha kuwa mashahidi wa kweli, tukaweza kutangaza injili kwa viumbe wote katika ulimwengu huu. Wajibu wetu kama Wakristo ni kuwa mashahidi wa kweli wa Yesu Kristo, maana jambo moja ambalo litafanya Wakristo wapewe thawabu na Mungu ni kwa ajili ya kuhubiri injili takatifu kwa watu wote ambao ni wa ulimwengu, watu wote ambao hawajasikia neno la Bwana. Ndilo jambo ambalo litafanya Yesu Kristo aweze kutupatia thawabu yetu. Kwa hivyo viumbe wote katika ulimwengu huu wanangojea kutoka kwetu, wanangojea kusikia ushuhuda kutoka kwetu. Watasikia ule ushuhuda kutoka kwetu, maana nguvu za Mungu ziko juu ya maisha yetu. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama Wakristo tusimame tena na kuwa mashahidi kama vile mitume walivyokuwa mashahidi wa Yesu Kristo, na ile injili wakaihubiri kwa wengine, na ile injili ikaweza kutufikia. Asubuhi ya leo tunajua ya kwamba katika Mathayo Mtakatifu sura 28 mstari wa 19 Biblia inasema ya kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema hao wote tunapoendelea kushuhudia, tunapowabatiza, tuwafundishe mapenzi ya Mungu. Naye Yesu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Haleluya. Yesu atakuwa pamoja nasi, atakuwa pamoja nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu, atakuwa pamoja nasi kutuongezea nguvu siku kufuatia ile ingine. Mitume walipatana na changamoto nyingi, lakini walishinda, maana nguvu za Mungu zilikuwa juu ya maisha yao. Nasi Roho anapokuwa juu ya maisha yetu, hata tukipatana na changamoto za aina gani, tutaweza kushinda, maana Roho Mtakatifu yupo pamoja nasi. Na tunapoendelea kushuhudia, tunaona ya kwamba wengi watamjua Yesu Kristo kupitia kwa ushuhuda wetu, ushuhuda ambao tutatoa katika midomo yetu, ushuhuda ambao tutatoa katika nyimbo, ushuhuda ambao tutatoa katika neno, ushuhuda ambao tutatoa tunapotoa vitu vyetu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, wacha Mungu akatusaidie, wacha tukajipeane mikononi mwa Mungu ili injili ikaweze kuwa na nguvu katika maisha yetu na ushuhuda wetu ukaweze kuwa wa kweli. Na tuombe. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Uliwaahidia wanafunzi wako ya kwamba utawapa nguvu mpya wakaweze kushuhudia neno lako kwa wengine. Asubuhi ya leo Baba, mtazamaji wangu ukampe nguvu mpya kwa ajili ya kushuhudia, ili atakapoondoka katika ulimwengu huu akaweze kupata kibali machoni pako na thawabu yake. Tunaomba ukawe pamoja nasi na ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Roho Mtakatifu kwa kweli kabisa ni mwalimu kwetu, ni msaidizi kwetu, na yeye hutupa roho ya ujasiri, roho ya uwezo, yani ya uweza, ili tukaweze na kumtumikia Mungu kwa kuhubiria wengine wakaweze na kulipokea neno lake na wakaweze na kuokolewa. Je, wewe uliweza na kupewa ama umejazwa nguvu na Roho Mtakatifu ama bado? Na tuweze na kujua kwamba kunaja kama waumini ama Wakristo kumtegemea Roho Mtakatifu. Tutegemee nguvu zake wakati ambapo tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wakati ambapo unahudumia hata kanisa, unahudumia na hata na wengine. Maana hii wiki siku ambayo inakuja ya Jumapili tutakuwa tunakumbuka, yaani tutakuwa tunakumbuka jinsi Roho Mtakatifu alivyoweza na kushuka. Kuliendelea nini? Kulitokea nini? Ili Mungu akaweza na kutupa yeye kama msaidizi wetu, akaweze pia kuendelea na kuwa mwombezi wetu, akawe mwalimu kwetu. Kulikuwa namna gani? Na siku ya leo ndo sababu hii wiki yote utaweza na kusikia kwamba mtumishi wa Mwenyezi Mungu ananguzia nguzia tu mambo na kazi ya Roho Mtakatifu. Na hiyo moja tumeweza na kuijua ni kutupa ujasiri, nguvu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu wakati ambapo tunahudumia na hata wengine na tunalitangaza neno lake, na tunafaa kuendelea na kumtegemea. Hiyo kazi usifanye wewe peke yako, lakini muhusishe.
Roho Mtakatifu na ataweza na kukufundisha mingi, ataweza na kujifunua kwako, na hakika utaweza na kulitangaza neno la Mwenyezi Mungu na wengi wataweza na kulipokea na pia kuliamini. Ninashukuru kwa sababu ya hilo fundisho, maana ninaamini kwamba wengi tumeweza na kubarikiwa na tumeweza na kusaidika. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na la mno Roho Mtakatifu azidi na kufanya kazi ndani yako. Bye bye.